Na mtazamaji, kutoka Kilimanjaro turejee hapa Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amekutana na timu ya wataalamu mbalimbali wa masuala ya umeme pamoja na ujenzi wa mabwawa ya maji ya kuzalisha umeme kutoka Ethiopia kwa lengo la kubadilishana uzoefu na Tanzania.
Timu hiyo ya wataalamu kutoka Ethiopia imeongozwa na Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa nchi hiyo Dr. Seleshi Bekele imekuja nchini kubadilishana uzoefu na timu ya wataalamu wa Tanzania ambayo inasimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha maji, kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio.
Akiwa na timu ya wataalamu ambayo imetumwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wataalamu wa Tanzania wanaosimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge. Akizungumzia mradi huo, Rais Dr. Magufuli amesema nia yake ya kuhakikisha mawazo ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya tangu mwaka 1980 juu ya kuzalisha umeme kutoka maporomoko ya mto Rufiji yanatekelezwa haraka iwezekanavyo.
Tumeamua kama serikali sasa kuanza kushughulikia swala la kupata umeme kutoka Stiegler's Gorge. Tumechelewa kwa miaka mingi, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Tumeamua tufike. Ninafahamu mradi huu wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi, utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na kwenye game reserve. Kwa hiyo tumeona sasa hivi kama tumeamua kujenga nchi kwa ajili ya viwanda, ni lazima tufanye investment ya kutosha katika hydroelectricity power. Hii haina maana kwamba tumewazuia wawekezaji wengine wanaotaka kuja kuwekeza katika nchi yetu, wanaotaka kuja kuwekeza, lakini si kwa kulipa capacity charges, na wawe wawekezaji kweli wazuri ambao wataweza kutusaidia umeme ushuke chini. Sisi tumeamua kwenda kwa Stiegler's Gorge kwa sababu tunajua hata bei ya umeme itashuka na watu wengi, ukiwa na umeme zaidi ya mara mbili ya huu tulionao, maana yake Watanzania wengi watapata umeme.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa Ethiopia, Dr. Seleshi Bekele, amesema Ethiopia ambayo kwa sasa inazalisha megawati 4,300 za umeme kwa kutumia maji ina uzoefu kwenye miradi hiyo na kwamba wapo tayari kubadilishana uzoefu na Tanzania katika masuala ya umeme na ujenzi wa mabwawa ya maji ya kuzalisha umeme. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Nishati na Madini wa Tanzania Dr. Medard Kalemani na timu ya wataalamu wa Tanzania wanaosimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya mto Rufiji. Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amekutana na wajumbe wa kamati mbili zilizofanya uchunguzi wa madini yaliyokuwamo kwenye makontena yenye mchanga wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli amesema timu hiyo imefanya kazi nzuri na yenye maslahi makubwa kwa taifa na kwamba serikali itahakikisha inafanyia kazi taarifa zilizotolewa na kamati hizo. Paul Alphonse, TBC, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukiwa bado tumepiga kambi.